Hii si mara ya kwanza kufukuzwa kwa makocha, bali imekuwa ni rekodi ambayo imekuwa ikiwekwa mara tu baada ya msimu unapoanza hadi kumalizika, ambapo hatihati kubwa ya makocha kufukuzwa imekuwa ikipamba moto. Katika msimu huu tumeweza kushuhudia mwanzoni tu mwa msimu ambapo mara ya kwanza kutoka Coastal Union David Ouma aliweza kufukuzwa kama kocha wa klabu hiyo na baadaye alifuatiwa Yusuf Dabo. Rekodi za Yusuf Dabo katika kufukuzwa katika klabu ya Azam zilianzia mara tu baada ya mchezo wa APR dhidi ya Azam ambapo aliweza kupoteza. Mchezo ulifuata ulikuwa ni mchezo wa JKT Tanzania ambao pia aliweza kudraw mchezo huo ambao baada ya hapo barua iliweza kufuata, ambao barua hiyo ilikuwa ni ya yeye kuweza kuvunja mkataba. Sasa hapa leo tupo na kocha huyu Gamondi ambaye kwa sasa kinachoendelea kwa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuhusiana na yeye, hususan katika upande wa taarifa tetesi kuendelea kutokea hapa, ambapo takujuza vitu vingi, ambapo taarifa zilizopo kwa sasa ambazo zinazungumzia kuhusiana na uongozi wa Young Africans kuwa na kikao kizito, pia taarifa zingine ambazo zinahusiana na uongozi huu kujadili mwenendo wa Young Africans kwa siku chache zilizopita. Kumbuka mechi zilizopita ambazo Young Africans imeweza kupoteza dhidi ya mchezo wa Azam FC, ilipoteza pia mchezo uliofuata ambao ni wa Tabora pamoja na Young Africans ambao pia na wao wameweza kupoteza Young Africans, ikiwa ni mchezo wa pili tangu hapo. Ukijaribu kutazama hapa trending inakuwa ni mbaya sana. Hivyo basi taarifa kuhusiana na uongozi wa Young Africans kuingia kwenye kikao nitakujuza hapa. Kikubwa kama ni lako kwanza kufika hapa, basi naomba uweze kubonyeza neno subscribe alafu kisha tuendelee kama kawaida. Ambapo sasa tupo na issue ya Gamondi. Mara tu baada ya mchezo kumalizika, Gamondi aliweza kuzungumza maneno ambapo yeye alisema kwamba timu yangu ina uchovu, tumecheza mechi 6 ndani ya siku 20, kila kitu leo kilikwenda vibaya, tumepata jeraha dakika ya 8, Msonda amepoteza nafasi ya wazi, pia tumepoteza penati, wao wamefunga, wameshambulia mara 2 wakafunga, sisi tumeshambulia mara 20 hatukufunga. Siwezi kupeleka lawama kwa wachezaji wangu, lawama zote nabeba mimi. Unaona hapa maneno yote hapa anazungumza kwamba yeye ndio anabeba lawama. Hapa ndipo anapozungumza kwamba yeye kocha huyu ambaye ni kocha mkuu wa Young Africans anasema lawama zote apewe yeye. Kwa hivyo basi yeye ndio kasababisha mchezo huu Young Africans aweze kufungwa katika mchezo huu, na ndio maana ameamua kujibebesha lawama. Kwa hivyo kama kaamua kubeba lawama, hivyo basi inamaanisha kwamba anabeba vilago anaondoka. Nikupitishe katika highlight ya mchezo huu ambao mchezo huu umemalizika kwa bao 1-0, ambapo Yanga wameweza kupata bao 1 tu, huku Tabora United wakiambulia bao 3 katika mchezo huo, ambao mchezo huo ulikuwa ni wa kuvuta ni kuvute katika kipindi cha kwanza, ambapo uliweza kuisha Young Africans wakiwa na bao 0, alafu Tabora United wakiwa na bao 2. Ambapo katika mchezo huu ambao ulichezwa katika viwanja vile, na katika mchezo huu bana, katika kikosi ambacho kilikuwepo alikuwepo Diala, Nkane, Kibabage, Mwamnyeto, Andambwile, Aucho, Maxi, Mudathir pamoja na Msonda, alafu Aziz Ki, Pacome wote wakiwepo. Alafu katika upande wa sabu alikuwepo Chama, Baleke, Mzize, Dube, Abuya, Shwaboy, alafu pia Kibwana, Mkude, Shekani au pamoja na goalkeeper ambaye alikuwa ni Aweso yule goalkeeper. Hicho ndio kikosi ambacho kilikuwepo, ambapo wakina Baka wote hawakuwepo, tunaelewa kinachoendelea. Pia baadhi ya nyota hawakuwepo, wachezaji mbalimbali. Hapo mchezo umeweza kuchezwa na uliweza kuchezwa vizuri kweli. Ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa ni katika historia bana, ni mmoja kati ya mchezo mzuri. Sasa hebu tutazame msemaji wa Young Africans, yeye anasemaje, semaji huyu, ambapo yeye anasema kwamba huyu ambaye ni Ally Kamwe anasema tofauti ni pointi 1 kwenye msimamo, bado tuna mechi nyingi mbele. Hapo kwenye ligi tutaparudia tena. Focus yetu sasa ni namna gani tunarudi kwenye ubora wetu kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Tuna wiki 2 za kufanya maandalizi makubwa sana na kurudi kwenye mapigo yetu. Katika nyakati hizi ngumu ndio tunapaswa kusimama kama wananchi na kuonyesha ukubwa wa Afrika, daima mbele nyuma mwiko. Hayo ni maneno ya huyo msemaji. Taarifa zilizopo kwa sasa zinasema ni juu ya kuhusiana na kikao ambacho kikao hicho kitakwenda kukaa, ambacho kikao hicho kitajadili baadhi ya mambo. Kitu ambacho kitajadili ni baada ya michezo miwili Young Africans kupoteza ikifuatana. Hapo issue kubwa itakuwa ni uongozi haufurahishwi na mwenendo wa timu hiyo tangu mechi mbili zilizopita, ambapo mada kuu itazungumzwa hapo. Alafu pia baada ya hapo uongozi pia utajaribu kufanya maamuzi, aidha ya kuachana na kocha, aidha ya kufanya nini. Sidhani kama ni wakati sahihi wa kuweza kuachana na kocha huyu dhidi ya mechi mbili, lakini bado wana muda mrefu sana.
Ukijaribu kutazama maneno yake katika kauli yake aliyozungumza kocha huyu kwamba lawama zote abebe yeye mwenyewe. Ukijaribu kutazama hapo basi watajaribu kuchakata na kuweza kuona. Sasa hapo naomba udondoshe maoni yako. Je, kwa sasa wewe unaonaje kwamba ni wakati sahihi wa kocha huyu kuweza kuondoka, kocha Gamondi, au tumwache kutokana na trending mbalimbali? Kumbuka makocha wengi sana hizi wa klabu ya Simba. Nakumbuka kuna kocha ambaye aliwahi kufukuzwa kwa mechi moja. Kuna kocha amewahi kufukuzwa kwa mechi moja tu, hususan katika upande wa watani. Ingekuwa kocha Gamondi amefungwa na hawa, alikuwa amefungwa na Simba, na hisi lolote lingeweza kutokea. Lakini kutokana na jinsi ilivyo, basi tusubirie tuweze kuona itakuwaje juu ya maamuzi ya kikao ambacho kitakwenda kukaa. Na hizi ni taarifa za ndani. Kwa hivyo mimi nitakupatia updates juu ya kile kinachoendelea kuhusiana na kikao. Aidha kocha huyu anaondoka au haondoki. Kikubwa ni wewe uweze kubaki hapa hapa. Nitakupatia updates juu ya kile kinachoendelea kuhusiana na kocha huyu na mambo mengi nyuma ya pazia. Ngoja tusubirie taarifa zitakazotoka mapema kabisa, tutazidaka juu ya kikao ambacho kipo